Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema imejiandaa kwa chaguzi za hapo kesho.
This time round, I have 176 polling centers, polling stations, and since we have only one seat, I think it is going to be a little bit smooth, unlike the last time when we had around 6 positions.
Sasa tunaanza kujipanga tu our presiding officers na deputy presiding officers waanze kwenda field pamoja na security officers. So mpangilio yote ziko tumemalizwa.
Chaguzi hizo zilizosalia ni za maeneo 8. Eneo la kwanza ni kaunti ya Mombasa ambako waaniaji 7 watakabiliana kurithi nafasi ya Hassan Joho. Wanaopania kutoa ushindi ni kati ya Abdul Somad Sharif wa ODM katika muungano wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga na Hassan Omar wa UDA katika muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na William Ruto. Jumla ya piga kura katika kaunti ya Mombasa ni 642,362.
Watu wa Mombasa watatoka wapige kura na kura zitapigwa na IEBC itafanya kazi yao ya kuhakikisha ile kura imeingia kwa debe ndio itahesabiwa.
Nataka kuwaambia watu wa Mombasa, kesho tukiwa hai na uzima, wasiwe na uoga wowote, wajitokeze, watekeleze demokrasia yao ya kupiga kura. Ile kasumba ya kwamba kuna lolote lile ambalo labda pengine watu wamelipanga ili watu wasipige kura, tuko hapa kuhakikisha kwamba watu wa Mombasa wametekeleza demokrasia yao ya kupiga kura.
Safari hii tuko macho, na safari hii wasijaribu hiyo mchezo wao wanacheza. Tuko hapa karibu wabunge 60 wa Kenya Kwanza na 70, na tuko na pia na viongozi wengi sana wa hapa, na kesho tutakuwa macho, tutakuwa gangari.
Kaunti ya pili ni Kakamega ambako Cleophas Malala wa chama cha Musalia Mudavadi cha ANC atakabiliana na Fernandes Barasa wa ODM kurithi nafasi iliyoachwa na gavana Wycliffe Oparanya. Kakamega ina jumla wapiga kura 841,139.
Tarajio yetu ni wengine wa kwanza wataanza kumaliza hata saa 12, saa 1, lakini tuliwapatia target kwamba wa mwisho wao wamemaliza saa 2.
Wakazi wa maeneo bunge ya Kacheliba na Pokot Kusini katika kaunti ya Pokot Magharibi pia watashiriki uchaguzi, UDA wakipigiwa upato kutoa ushindi. Eneo bunge la tatu ni Rongai katika kaunti ya Nakuru ambako Paul Chebor wa UDA atatoana kijasho na Raymond Moi wa KANU. Wakazi wa wadi ya Nyaki West katika kaunti ya Meru na wadi ya Kwa Njenga katika kaunti ya Nairobi pia watapiga kura kuchagua wawakilishi wadi wao.
Polling officials will come today around 2 o'clock, check the materials, both strategic and non-strategic. Then they leave there for their polling stations where they are going to spend in the various polling stations, 176. Then tomorrow at 6 o'clock, I'm expecting all of them to officially open the polling station and start conducting elections up to 5 o'clock in the evening. We shall close by 5 o'clock. Then after that one, we are going to start counting there and then.
Giverson Maina, K24, Nairobi.